Nyumbani kwako unahangaika na biashara yako, unahangaika na maisha yako, unahangaika na vitu, lakini yeye anaweza kawa hata fundi umeme, umeme umekatika, unazunguka umetripo tu kwenye main switch, yeye ana uwezo wa kwenda kukusaidia kurudishia kila ambacho kinasababisha kitripo, lakini kwa sababu hujamkaribisha basi unaendelea kuteseka. Ndivyo ilivyo kwa watu wengine waliookoka. Wamempokea, wamemkaribisha Roho Mtakatifu, ameingia ndani yao, lakini hawajampokea. Maana yake hana maamuzi. Roho Mtakatifu anashauri akiwa nje. Kwa sababu kitu cha kwanza ambao Roho Mtakatifu anafanya huwa anashauri akiwa nje, na Biblia inaita hicho kitu ni conviction. Yaani anakufunulia mapenzi ya Mungu, anakufunulia mabaya yako ili upate kuyaacha. Unasikia hukumu ndani yako, lakini si kwamba Roho Mtakatifu ameingia ndani yako anakuwezesha kushinda mabaya, anakuwezesha kukataa uovu, anakuwezesha kufanya kazi yake, anakuwezesha. Ni mpaka mtu anapoamua kumpokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unapompokea Roho Mtakatifu, maana yake unamruhusu sasa ayaendeshe maisha yako, ayaendeshe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ayaendeshe maisha yako. Sasa uko kwenye hatua gani? Labda umemfungulia mlango ameingia, lakini amekaa pale kama mgeni, hana mamlaka kwenye maisha yako, hana sauti kwenye maamuzi yako. Kuna watu ambao Roho Mtakatifu hana sauti kwenye maisha yao, wanajiendesha kimwilimwili, wanapuyanga kwa akili zao wenyewe, wanapuyanga kwa nguvu zao wenyewe, wakienda kujikwaa huko wakapata madonda na majeruhi, ndio wanarudi, naomba nisaidiwe. Je, ulimpokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Ni swali muhimu sana.